Soma habari ya kijana huyu ambaye baba yake alikuwa ni mfalme, baba yake akafariki dunia, na wazee wa Israeli walipokutana wakaamua kwamba huyu kijana awe mfalme wao. Kwa hiyo katika umri mdogo wa miaka 16 akaongoza taifa la Israeli. Uzia at 16, akiwa na umri wa miaka 16. Mchana wa leo nasikia nikukumbushe juu ya umuhimu wa kuanza mapema katika maisha. Kuanza mapema katika maisha. Ni kweli kwamba tuna mifano mingi ya watu ambao Mungu aliwaita wakiwa tayari wana umri mkubwa. Lakini kwambia walio wengi na hata katika kizazi chetu cha sasa waliofanya vizuri na mambo makubwa ni watu walioanza mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza mapema unaokoa vitu vingi ambavyo vingepotea unapoanza mapema. Watu wengi unawafahamu ambao wamefanikiwa walianza mapema. Acha nikupe tu mifano michache. Mwinjilisti huyu mkubwa anaitwa Oral Roberts alianza huduma na umri wa miaka 17. Unaona, Uzia alianza na miaka 16. Oral Roberts alianza na miaka 17. Kenneth Hagin alianza huduma akiwa na miaka 18. Na unafahamu Daudi alimuua Goliati akiwa na miaka 17. Watu wanaofanya mambo makubwa katika maisha ni watu walioanza mapema. Unaanza mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuacha alama hapa duniani, usiseme nikiwa mzee nitafanya kitu. Utakapokuwa mzee, mara nyingi tumepokea watu ambao wamempa Yesu maisha yao wakiwa ni wazee. Wengine huwa wanalia kwa sababu anaona hana uwezo wa kufanya mambo ambayo angeweza kuyafanya kama angeanza mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana shetani huwawahi vijana mapema, wanaingia katika bangi. Sasa unajua ukishaingia kwenye bangi, sijui kama ni kweli huu utafiti wanaosema kwamba bangi ikiingia kichwani inaondoka na athari zake zote baada ya miaka 7. Sasa umeanza una miaka 25, si ndio umepoteza muda tayari. Na kuna vitu ambavyo shetani akikuingiza ndo amekuharibia maisha yako. Ndoto zinakuwa zimeharibika. Lazima uanze mapema. Zaburi ya 90 mstari wa 12, Daudi anasema, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ukumbuke kuangalia majira ulionayo na kuhesabu kujua una umri gani sasa. Nimekupa mifano ya watu walianza mapema, wana umri wa miaka 10 na wamefanya mambo makubwa sana katika maisha. Sasa wewe una miaka 25 na unasema nitaanza kuwa serious na maisha nikiwa na miaka 35. Rafiki, utakuwa umechelewa. Kuna mambo ambayo lazima uyafanye mapema. Lazima uyafanye mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Na wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli kuyatenda, wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wana wa Isakari walijulikana kwamba walikuwa wazuri katika kujua ya wapasayo Israeli kutenda. Walijua ya wapasayo Israeli kutenda. Unajua yanayokupasa kutenda saa hii? Saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Actually, wakati Mungu alipozungumza na mimi, sikuwa nasema na wewe kama somo, nakuletea kama ujumbe ambao Mungu amenipa kwako jana, ya kwamba nimwambie kile kijana ajue yampasayo kutenda sasa. Saa hii.
Mwaka huu, wakati huu, katika umri huu unapaswa kuwa unafanya nini?